Poa.
Sasa mwende mkamshukishe kutoka the other side.
Eh?
Ama ni disappointment.
Hapa umekuja leo na manzi wa Kenya.
Manzi wa Kisii.
Mambo.
Ni manzi wa Kisii huyu.
Mambo.
Amacha kwa manzi wa Kisii ni manzi wa Kenya.
Ameacha.
Ameacha.
Sasa lazima tukuwe na brand kubwa.
Tangu atumie iPhone, najua iPhone ni yeye itaki yaitwe manzi wa Kisii.
Sasa ni nini babe unaanza kunichomea saa hii shwali?
Anasema ako na iPhone 13 bana.
Haiko na iPhone, huyu ni manzi wa Kisii. Karibuni bana.
Gari.
Pia msisahau bwanangu kwa ObidanDela. Msisahau go there, subscribe.
Utapigwa na manzi wa Kibera. Jamaa manzi wa Kibera pia ni mwana msema atakuja huku utaweza.
So you are siding kwa Manzi wa Kibera and alikuacha.
Hapana, hapana, hapana. Mimi hata nilimwacha. Je, pia Demalambo kuta si poa.
Na mbona unamuongea hapa?
Najua alikuwa amesema oh, asikakuona kwenye show atakuja.
Utaundwa? Utaundwa sahi.
Atakuja wapi?
Akikuona kwenye show.
Akiniona kwenye show, kwani wewe ni wake? Si ulimwacha ama ni yeye alikuacha?
Kitambo. Unajua mtu anaweka soda kwa dhamo pia huwezi kaa naye sana.
Tell them right now I'm your own.
M1.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Lakini huu manzi wa Kenya ni gold digger huyu, aliangalia mali huku akasema we
Mimi niache, hata mimi na mali yangu.
Hey man.
bana nye.
Hebu tumuongelee kwa gari. Hebu kidogo songe kidogo.
Mambo vipi?
Acha ashuke.
Sanga pole pole tu.
Asishuke, si lazima ashuke. Niaje bro, ngoja kidogo. Ama shuka shuka brother. Niaje bro.
Ayo usifinye mlango utaharibu.
Yeah?
Niaje bro.
Hiyo ufinye hivyo.
Uko vipi bro?
Unafungua na ndani.
Uko vipi?
Eti?
Hiyo unafungua na ndani.
Eti nitaharibu.
Unafanya nani?
Utaharibu najua.
Remote unafungua ama ni mkono?
Haina ni remote inafungua.
Hawa fungua bana. Shuka.
Iko na child lock, unajua child lock?
Unangojwa hapa.
Child lock si mtoto ambaye amefungiwa.
Unangoja na mama hapo ni kama you don't care about her.
Umekuja na gari nzito bro.
Sawa sawa sawa.
Eh?
Songa kidogo angalau
Oh.
Hata asishuke juu asikii poa.
tupige story.
Sasa mwende mkamshukishe kutoka the other side.
Eh?
Ama ni disappointment.
Hapa umekuja leo na manzi wa Kenya.
Manzi wa Kisii.
Mambo.
Ni manzi wa Kisii huyu.
Mambo.
Amacha kwa manzi wa Kisii ni manzi wa Kenya.
Ameacha.
Ameacha.
Sasa lazima tukuwe na brand kubwa.
Tangu atumie iPhone, najua iPhone ni yeye itaki yaitwe manzi wa Kisii.
Sasa ni nini babe unaanza kunichomea saa hii shwali?
Anasema ako na iPhone 13 bana.
Haiko na iPhone, huyu ni manzi wa Kisii. Karibuni bana.
Gari ni nzito dere. Ah, dere. Mambo vipi? Unalipa mshahara pesa ngapi?
Hey, mdosi analipa vizuri. Mdosi analipa vizuri.
Mko good?
Kwa barida.
Ah, barida, fresh barida.
Kama hela ngapi?
Barida.
Fresh barida.
Eh.
Fresh barida yani kinyama.
Na kila mtu mbona siku hizi Steve, yani kila siku nasikia Steve Zimbabwe ametanda sana.
Kwani hujui huyu mjui?
Fresh barida, fresh barida.
Kwani hujui huyu? Manager wa Steve.
Oh!
Mgani huyo?
Oh.
Ndio hivyo brother.
Eh?
Wazi wazi.
Anyway.
Hii ni kizusi hapa.
Mbona uko unashika simu zangu?
Jo sawa.
Yaani umefika mkigombana.
Mimi unajua alikuwa
Ngoja ngoja hivi.
No, I'm just asking.
ameni reverse call.
Songa songa.
Eka hapo tu mbele sawa. Iko peleka hapo mbele.
Mkubwa unaitwa mkubwa wewe. Wewe ni mkubwa?
Haya, pale chini ya maji tunajua leo mmenipata kwa site.
Ushakuwa mkubwa ama wewe ni mkubwa everywhere ama ni mkubwa kwa jina tu?
Kila mahali najua nategemea naangalia wapi.
Wewe juu unajua manzi wa Kisii lazima ujipange pale ndio umfikie.
Manzi wa Kisii amekuja. Manzi wa Kisii lazima aniletea shida. Kuna wakati nilimpeleka out tukakula mtura mwitu.
Walai kuna wakati niliona mkikula mtura.
Alikula mtura 300.
Babe, mbona unanichomea?
Yeye peke yake.
Anapenda huyu uzuri dem ni natural na ni dem very true. This is not the first time na hang out na yeye.
Mtura mia ngapi?
Alikulanga 300 na supu ya 150.
Ilikuwa sehemu gani? Na niliona hiyo clip niliona.
Ulionanga hiyo clip?
Eh.
But tangu hiyo siku sijawahi kula mtura.
Alikuwa anakula haraka wewe.
Unajua mimi mtura wangu
Ulikuwa unakula sana hiyo mtura.
Na mbona unajikausha hivyo bro? Yaani hutaki unaanza
Siari,
nilikuwa nahisi baridi kidogo
kushika maze.
hapana, unajua
but
Si unajua akikushika hivyo
asikii poa.
iko sawa. Sasa mimi tangu hiyo siku niliacha kula mtura juu mtu anatuuzia mtura.
atakuongeza kajoto angalau.
Ngoja kidogo.
Ngapi?
Wewe KRG. Pesa yangu nilisema ni 5 million. Kama unayo 5 million achana nao tu. Sawa sawa. Huyu SGR anasumbuanga sana.
5 million ama 500. 5 million 500.
So unajua mimi the last time tulikuwa na yeye tulikulanga mtura, but mimi niliacha kula mtura juu place wanauza mtura walianza kuharibu. Kuna siku ile hapo nikakula mtura ilikuwa na kidole ya mtu ndani. Nikasema hizi mtura za huko Kisii nikasema siwezani nazo. So but hapa mrembo saizi si manzi wa Kisii. Vile mko saizi ni manzi wa Kenya.
Manzi wa Kenya.
Big deal, babe. I'm a big deal.
Nimemtoa mbali tu kama umeelezea.
Wapi?
Nimemhamisha Githurai.
Ni hivyo.
Mara ya kwanza alikuwa anaishi Nairobi, alikuwa Githurai.
Unajua mimi siamini maneno yako.
Nikamtoa.
Hebu tuambie.
Do you need to tell them every details?
So ni ukweli?
Asi unajua ni poa ndo acha wajue ile history place tumetoka.
Hebu tuelezee, unajua ni ukweli.
Alafu unajua pia the last time
Ah, huyu msee anasumbua aje?
Tena
SGR nimekwambia pesa usiniwekee saa hizi. Kama unayo pesa yote achana nayo.
Weka silent. Ama
Ati Kasavera inauzwa?
Nakuja.
Na uko na madels big big msee.
Yaani Kiarija ana reverse call. Yenyewe watu wasanii huku hivi nje. Yeah, so but huyu dem naona kana nampenda sana. Ona pia amepiga luku. Hebu onyesha amepiga. Huyu na watu pangi
Kwanza
Kwanza amevalia ObidanDela maze.
zawadi.
mbona sijaona muda wote nikiwa hapa bana?
Obi Dandela.
Amepiga luku hapa hivyo.
Luku Mbwakni.
The last time I see you know ni hebu shika material usikie.
Luku fiti, luku kali.
Umesikia kitu soft. Hiyo material ni soft.
Hmm?
Ina ni inaitwa sasa ndo wife material.
Wife material. Kidogo nikuulize ManziWaKisii, mbona ulikuwa umeficha hii nguo by the time tulikuwa tumefika hivi?
Yes, hii ni wife material, yeah.
I wanted him akuje kwanza. Ya mbona nionyeshe na si yenu?
Na manzi wa Kisii pia ona ameimprove siku hizi. Unasikia pia kizungu. That's why si manzi wa Kisii. Hizi ni manzi wa
Wa
Usi
Kenya.
Kenya.
Huyu si
kienyeji sasa.
Guys, acheni
kienyeji huyu.
Wa Kenya.
hizo.
Alafu ajua watu walikuwa wanashangaa yeye manzi wa Kisii na kama haja pia ametoka Kisii na bado tuko na kienyeji.
Angalia huko.
Na hata kupiga competition hapo.
Nataka kuonekane pale kila mtu ajue ya kwamba wewe ni wake yani.
Eh? Umesikia siku hizi pia manzi wa Kenya amepanda bei. Nilimpeleka sasa hizi pia anaongea kizungu. Kitambo alikuwa na kizunguzungu lakini sasa hizi unasikia small small we have started, yani kidogo kidogo tumeanza so sasa hizi kizungu nao anaipiga proper.
Tumeanza. Lakini saa hii namchomea bana.
Aki.
Ako sawa hapana, najua ni uzuri mrembo nampenda, na mrembo nimepigwa vita sana na yeye udem.
Bako amejam.
Okay, sasa unajua ObidanDela, umesema kila mpenzi kwenye competition unampenda. So inakuwaje bro? Mara juzi Lady B unasema unampenda, Manzi wa Mombasa,
Najua
Is it true?
Manzi wa na kila mtu unasema unampenda.
Jude Magambo pale amempenda zaidi pia yeye.
JudeMagambo unampenda zaidi.
Lady B kwanza ule demo wa Machakos, najua sikuwa nataka commit suicide. Juu alikuwa na depression. Sasa nilikuwa nataka tu niambie nampenda at least ndo I feel poor, otherwise ndio anaweza jinyonga.
So it's me you love.
Sasa ndo tunafika hapo. Tulikuwa tunasema
Na kuna lile swali ManziWaKenya alikuwa ameuliza kidogo. Ushai kiss na Jude ama hujawahi bado? Jude kuna vile ana trend pale mtaani akisema ya kwamba wewe ni chali yake na umekiss mara kadhaa.
Judy.
Eh?
JudeMagambo.
Judy
Gay.
ni
Sikia na vile anamuita Judy, si Jude.
Na hiyo story unajua?
ule ni Judy.
Mia sijui, nimeisikia tu hapa.
Unaisikia hapa?
Hata jana walikuwa naye kule, niliona kule mtandaoni kitanda sana ukila naye mtura.
Eh?
So ule na wewe peke yake mtura.
Judy anapenda matumbo. Sasa nilimpeleka kwa kula matumbo na maziwa mala. Judy ni mtu interesting sana na pia ana fight position yake. Kwa sababu but Judy niliwaambia ni mtu mwenye pia at the end of the day kwa show ana make sense sana, na pia akiwa pale kwa nyumba ajua anaweza kuwa houseboy because I'm looking for a housewife and a houseboy. So ako na position tayari.
Anaweza change bulb.
Anabadilisha bulb pale, anakuchenjia channel ukisema eka KTN, eka NTV, triple PTN, ana change channel.
Alafu nimeona umekuja na gari, wewe sijaona gari.
Unaona?
Baadaye amekuja na V8 eh?
Gari yangu ndio hii hapa nyuma.
Oh, itoi.
Ah, wewe unakaa na Vitz.
Oh, hii ni pole, najua nilipata time nimesota, but hii ni other means of transport, but hii inabebea kibeti.
Ni mwanaume anafaa kutembea na
Hiyo inabeba kibeti na kubai nyanya.
Na gari ni kongi.
Babe, acha kuniabisha.
Ina hapo niko na hii ni V8 from Kizusi Smartex.
Hata kuniabisha, hata unafaa kunibaia Benz. Mimi nataka
So hii ni one of the cars ambazo wanafanya pia job. Juu mimi sipendi kutembea nao sana. Basically ni ya job hii saizi. Iko under Kizusi. Kizusi sasa tunafanya kazi more of like transport, kuchukuliwa na hizo VIP hizo. Tunafanya nazo na inaitwa Kizusi. So ni hii tu ni kitu, hii ni toy imekuja hapa leo. So but mrembo hakuwa na shida. So mimi nampenda sana. Hata pia before nikuja hapa nilikuwa nimesema najua since but then ilikuwa ng'ambo.
Alafu watu wanasema we ni mwambo sana.
Yeah, she's very humble. But ni kusota. Najua ukisota unakuwa humble.
Aki babe, stop it. Umeniletea nini?
Alikuwa amemletea zawadi hapa hivi.
Oh my.
Hii ni zawadi gani brother?
Ni zawadi gani bro?
Najua sasa nikijua manzi wa Kisii hapo kitambo alikuwa anapenda kuvaa bra na panty.
Mi hata saa hii sivai babe, na
By the way, hadi sasa
Hujavaa?
unajua tu.
hajavalia.
Hebu confirm.
Acha hizo.
Eh?
Confirm.
So nikasema this time nataka nimpeleke, nikatisi kupeleka kwa mzazi.
Babe, unataka kunishika mbele ya watu.
Hii inamtosha kweli?
Hii ni size yake.
Aki
Man,
babe.
Ni size yake.
nini hapa?
Bro, lakini inakaa mtumba bro.
Hebu valia kidogo tu.
Eh? Ai, si ya mtumba hii.
Inakaa mtumba.
Hebu nusa usikie.
Hii hapana, si size yako.
Hebu mvalishe by the way.
Hii si mtumba hii.
Hebu mvalishe confirm kama ni size yake.
Hii umerokota bro.
Ah, hapana.
Aki babe.
Silver,
Hii.
Haiwezi tosha babe.
shika simu yake ya teka. Hii inakutosha. Sasa tutafanya.
Eti? Eh?
Basi umekata weight babe, uko na stress.
Yo, niko kwa kamera bro, niko kwa set.
Ama utaitumia moja kama Marvin. Unajua pia unaweza kuona unaiweka hapo.
Bigi bigi zaidi ya zaidi.
Ah, wazee.
Aki babe.
Ama utapeleka kwa fundi akufinyie.
Babe aki.
It's not fair.
But unajua hizo unasikia vile ni soft.
Ni color supu. You know my color, but you don't know
I know, I
Hebu songesha hiyo,
my size.
know your colors.
ongeza kando.
Size.
You know my color, but you don't know my size.
But umereduce babe, unafaa kumeza Piriton. Unajua kumeza Piriton matiti inalala.
Sawa, nitaacha.
Yeah, punguza Piriton. So, mimi nilikuwa nimekumi sana. Welcome to the show. Na mafans hapo unajua hapa tuko na Manzi wa Kisii former, right now she's a Manzi wa Kenya. Na pale bado kuna kienyeji. Umeona Mora?
Mora. Mora huyo maybe sasa akue kwa wife, akue number 2, but I'm the main wife.
Akwa number 2.
Lakini unaona, so unaona ni main kwa warembo wote.
You are the man.
Unajua warembo wako wengi sana.
I don't care.
Kuna manza, kuna Lady B.
I told you let the best win.
Lady B umemwona? Wa Machakos.
Sijaona mtu na sitaki kuona mtu, najiamini, najitambua. Na umesikia yeye mwenyewe amesema ananipenda. So
Huyo ni mtu ambaye simuona hata Bedhe pia nilimbadilishia. Kuna wakati alifanya ajali, aliangushwa na pikipiki. Aliangushwa na pikipiki, ajua unaona aling'oka meno, nikampeleka nikamwekea meno.
babe, you don't need to tell every detail.
Acha tu wajue, unaona?
Waambie ukweli.
So unaona nikambadilishia.
So yani hadi kidogo uanze kusema hii iPhone ni only ni buy.
Just atakuwa anadanganya lakini. So tunataka kuambia watu ni alipata ajali kidogo hapo. So alipata ajali kidogo akang'oka meno, nikampelekea nikamweka meno ya silver 50,000. Unajua alikuwa anasemanga pale dhadha mambo bidhan umeamkaje, uko WhatsApp, uko WhatsApp, uko WhatsApp. Sasa mimi nikaona hizi nazo ulimi inakuwa mzito sana. Unaona? Pia hata bado ulimi nilimpeleka akafanya surgery. Unajua mwanzo wa kisa alikuwa anapenda kuongea sana kitambo, hadi ulimi yake imeisha kama slippers upande moja. So nikampeleka akafanywa surgery. Naona saizi anaongea kizungu fluent. Ni juu ya meno ya silver. Unaona?
It's okay.
Yeah.
Halafu unajua kuna mrembo mwingine anaitwa Esther Muthoni.
Mimi siwajui hao.
Kuna mwingine
Babe, hao ni akina nani?
Kuna mwingine amenipigia simu ametoka Gulf.
amejitokeza lakini
Ngoja, unajua mimi
Anamtoka Gulf.
huyo Esther si ndio?
sijui hizo mambo.
Ametoka
Huyo Esther
So una plan
Esther Muthoni.
Muthoni.
kwa mademu wangapi?
Esther Muthoni.
Issue ilikuwa madem 42, but wewe tayari unajua wewe uko unique sana, juu unajua kizungu. Unajua manzo Mombasa hajui kizungu, wewe kuna kizunguzungu.
Wawili ndio wanajua kizungu ama. Na JudeMagambo.
Hapo Judy anajua kizungu hapo.
Judy peke yake hata wewe.
So you love Judy.
Judy najua yeye pia ni ako hapo.
Ako tu hapo. But I'm the main.
You are the main, wewe utakuwa the main. Sasa pale ni Wakenya mnafaa muamue ni manzi wa Kenya ama manzi wa Kisii ama kienyeji.
Wapige kura, sio?
By the way, kienyeji aliniharibisha last time sana. Kienyeji.
Lakini unajua Bidani, nimekumbuka kitu moja. Wewe mwenyewe ulisema unatafuta manzi wa kila sehemu, manzi wa Kisii, manzi wa Meru. Inakuwaje sasa ni manzi wa Kenya bado unamhitaji?
Sasa huyu manzi wa Kenya amesema anataka kuwa mama wao. Huyu ndo
Babe,
Anawasimamia.
anawasimamia, huyu sasa ndo head girl, si prefect, si prefect, atakuwa she's the queen.
I'm the queen.
Yeye ndiye anasimamia kama wamefagia kwa nyumba, wameosha vyombo, wamepika.
Kama mtu hajafagia vyombo zimeoshwa, sasa atakuwa pale, huyo atakuwa master. Atakuwa master pale.
So meaning hao wengine ni wafanya kazi.
So ina maana utakuwa na side chick bado.
Sasa pale side chicks unajua pia kwa wanaume side chicks si mbaya.
Hiyo tutaelewana.
Unajua huyu wakati huyu ananyesha kuna mwingine pale hivyo amekauka. Unaona? So unapata mambo ni kusaidiana hapo. Juju kama sasa huyu sasa una pia huyu pia ana tumbo ya twins.
But hakuna mtu atakuja over me.
Ona pale but manzi wa Mombasa, manzi wa Machakos wako na Kentank. Wakiamua kama ni triplets wanatoshea hapo.
Babe.
Unaona? Ona. Bado pia Pretty Visha iko hapo, Pretty Visha iko hapo. Pretty ametoka pale Kibra but
Umenyang'anya mpaka Steve Simple Boy bibi baby.
Steve Simple Boy alisema ameniwachia. Steve Simple Boy ameniachia.
Na kidogo juzi juzi nilikuwa napitia Instagram account yako nikaona Instagram account ya Sandra Dacha. La big machine, nikaona unamshikashika haga mkigeuka geuka hivi. Hebu nielezee kulikuwaje?
Mna dance na yeye.
Sandra Dacha pia ni anasema ananipenda na
Si mngeacha mumu interview hizi vitu baadaye, acha kwanza niweke hii nini kwa.
Mejamu huyo.
usikasirike, chunga usiharibu redio.
Mejamu.
Mbona mnaongelelea juu ya mamanzi wengine and you know I'm the main woman, alafu mnashinda tu mkimuongelelea.
Najua they want to confirm, they want to confirm mambo na nilikuwa pale na Sandra Dacha. Ajua alikuwa anataka kupiga picha na mimi.
Juu niliona hiyo post hadi imewekwa inaitwa Nairobi Gossip. Niliona imeangushwa pale.
Wameweka pale, wameweka pale, wameweka pale.
Akishikashika haga yani hadi
Siko ajua pale usingeweza kushika juu ule ni trailer. Ni kama vids zinafuata trailer. Wanajua pia wanasemanga pia kwa hey,
Babe,
Nataka kupasulia simu yako.
unataka kunipasulia simu?
Na ni 150K.
150,000. 150,000 wewe. So Sandra Dacha pale ni
Ni one of your mamanzis.
Watu wa confirm bana.
alisema since ajiona Sandra Dacha amesema hajaona
Niko na macho mbili bana, ni kitu kingine fresh zaidi.
Na ni kepesi lakini weka.
mtu serious kwa hiyo show. Lakini Silver vile umeenda mjengo sana usi scratch sana screen.
Silver naona anajipiga selfie bana chini ya maji.
Najipiga selfie.
So Sandra Dacha pale alisema yeye ni big machine na amesema kwa hiyo kuna big machine. Wanasema wala kuna Pretty Vish, kuna Manzi wa Mombasa, sijui Manzi wa Machakos hao au ni toy kwake. Na amesema yeye ndo the queen of big machines. So
Lakini kusema tu kweli bro, kuna hela sio?
Pesa siwezi kataa sina juu saizi niko na 100. Na
Mia, milioni 100, mia, unajua.
unajua juu ya security singependa kusema juu tayari John alikuwa amesema anafaa kurudi form 4 na manyumba school fees. So unajua nikianza kusema
Lakini unakaa tu mwenye pesa. Unajua iPhone imeshtuka kidogo ianguke hapa, nimeona umeshtuka hadi ukatetemeka dogo.
hii si shida, hata anaweza hebu vunja waone, vunja waone, tutanunua ingine saizi.
Unaweza na wengine?
Lakini usifanye hivyo.
Okay.
Unajua sasa pia saizi pia imetoka California, hii ni simu ya California huko. So hela siwezi sema niko nao ama sina. Ni bidii tu, unaona vile nyinyi mmejituma hapa hivi.
Ni bidii, pesa hamna, ni kujituma tu kutafuta hela.
Ya kweli.
Brighton the Play kuna YouTube channel hapa hivi, kuna kijana hapa hivi Lamonike. Lamonike ajali alianza na boda boda before aanze kuwa YouTuber.
Boda boda baiskeli.
Alikuwa anauza mutura pia. Mbona mjaifika kwenye nini yako bana?
Huyu alikuwa anafanya na boda boda. Shida ni kuna wakati alibeba jini. Alibeba jini, kumbe sasa hapo ndo kazi akaacha kubeba boda boda. Alibeba mtu akana pale mbele akakuwa kuku. Akaacha.
Na kaka, kuna kitu moja ambayo huja realize. Nimeona kwa hii inaitwa wallpaper ya simu ya mpenzi wako hapa. Nimeona ameweka cucumber kama wallpaper.
Oh.
Ni mpenzi wa cucumber ama anamaanisha nini hapa kidogo?
Unajua kuna vile wakati tulikuwa tumemtelea naye na akasema she loves natural things. Hii na nini umebeba hapa hivi ndani kwanza?
Okay. Umebeba nini hapa by the way?
Babe, ni gift.
Hebu tuone
Gift gani hiyo?
Nilikuletea gift.
hiyo gift by the way.
Unaweza ona hii gift bana.
Hebu ni surprise before giza ingia
Unajua
Unajua kienyeji alikuja hapa hivi na kuku iko na malaria, wewe umebeba nini?
hawa si.
Mi si kienyeji.
kienyeji alikuja na kuku wewe.
Anakuja na kuku ingine imetoka Manyonge, dhani iko na cancer.
Close your eyes for me.
Close eyes, close eyes.
Funga macho. Kwa Kiswahili anasema funge macho.
Usifungue babe.
Make sure usifungue macho.
Sawa sawa.
Babe, JudeMagambo pia.
Niliona venye wanakushikashika hapo unanuka.
Niliona JudeMagambo pia anamuita babe.
Hadi saa hii you're smelling, sijui unanuka sijui nini.
Open your eyes. Hii ni sabuni.
Perfume.
Hapana, hii ni perfume inaitwa Red Rose.
Red Rose.
So you'll be smelling roses.
Inakauza.
Mashallah, mashallah. Mimi nakwambia pale hivyo nakumbuka nani hapo? JudeMagambo alinibuyia perfume nyingine hapo, ukipigwa na jua unanuka pilau.
Yaani kila sehemu lazima useme JudeMagambo jamani. Huyu jamaa anapenda gay.
But alinibuyia perfume mbaya.
Unapenda sim tu bro.
Hapana.
Hebu tuinusie
Alini nini?
Eh?
tusikie venye inanuka.
Kaka unapenda sim tu.
Judy hapana, ile perfume ulinibuyia sipendi.
Hebu confirm kama hii kitu ni original by the way.
Ukipigwa na jua unanuka pilau.
Hebu tuone.
Unaweza pata ameweka
Nusia babe.
Oh.
Hebu spray kwa nguo yangu ninuke bana, niendeni una kwa nyumba, nanuka mahindi.
Ah, lakini sitaki unuke kama bwanangu wewe.
Haya.
Nanuka mahindi.
kwa hivyo.
Tayari najua ananuka nini?
Anuka maini.
Ananuka mbuzi.
So nimekuletea hiyo.
Na kuna kitu kingine umeacha hapa kidogo. Hii ni nini jamani? Bado unaangalia
Unaona hata moja moja.
Hizi ni njugu za kumfanya kuwe strong.
unaona. Amekuletea njugu.
Juu asikii vizuri.
Hebu kaka leta njugu bana.
Hizi nazo hizi hapana.
Msichukulie vibaya, ngoja.
Mnataka kukula aje njugu kwa sasa? Ani nini bana?
Leta njugu bana.
Kwani mnataka kukula pia mabibi yangu?
Hebu onyeshe kwanza kuna manjugu hapa jamani.
Leta njugu, leta njugu, leta njugu.
Mnang'ang'ania hamna pesa kununua.
Babe, usijali.
Mnakula njugu na mna mademu, mnaenda kufanyia nini?
Usijali, hawa wako na
Hiyo nguvu mnapeleka wapi?
Wakati mwingine lazima
ujenge mwili, libido yao ni kidogo kiasi pale.
Nitakubuyia za supermarket, acha tu wakule hizo. Nilikuwa nimekuletea kule kule
Obidani akwe na nguvu.
Hizi nimeletewa hapa hivi njugu, nimezee nazo damu nakula.
Na nikuulize manzi wa Kenya, mbona uliamua kuleta njugu?
njugu. He was not feeling well na he was not strong.
Njugu, unajua kazi ya njugu inakuanga moja
So unalala
Ya
pale, yani
kwake leo?
kupeana nguvu.
inaongezanga lip. Yeah.
Unalala kwake leo?
Hiyo sitaki jua bro. Hiyo ni yetu mimi na bwanangu.
Najaribu kusema ya kwamba huyu kijana ako na libido kidogo.
Obidan kenye napenda Obidan atakwambia ukweli. Tupe siri. Analala kwako?
Obida.
Huyu ajua kusema kweli leo ako ameoga.
Kai babe.
Unaona sasa anaongea ukweli.
Ajua ametoka safari ya mbali. Ajua Nairobi pia kuna pneumonia, kuna tonsils, hizi zile ugonjwa za kuambukizana.
Unaona watu wazima kama Brighton hawapendi hizi vitu.
So na leo unaona so bro, bwana wewe unanyonganga na nini?
Mimi unajua niko fresh, mimi najiaminia. Mimi najiaminia. Unajua mimi ni Mkisii bro. Unajua sisi tunatandika hiyo kitu bila kunini, au sio John Cena?
Mnaikula vizuri. So najua saa juzi kulikuwa na shida.
Tunaikonga.
Unajua pale kienyeji alikuja kwa nyumba akapata Adis Jojo alikuwa hapo na manzo walipigana mbaya sana na sikufurahia. Sasa leo sitaki pia ende pale tena apatane na mtu kwa nyumba.
You know I'm the queen. I won't tolerate any nonsense.
Yeah, she's the queen and yeah, hizi pesa singependa kumkosea.
Na hapo tuliona manzi wa Mombasa ndiye alikuwa ameambiwa wewe ndio alikuwa msusi.
Joshi shida mwanzo Mombasa pia sikupenda pilau yake. Pilau yake anaweka mbao mingi sana, anaweka mahogan sana. Unashinda una mbao mbao kila wakati.
Alright.
So wewe wajua kupika chakula gani wewe?
Babe, kwani sijai kupikia? Mbona unaniaibisha lakini?
Yeah, but unaweza waambia watu unapenda nini?
Nataka verify tu live on camera.
Yeah, I know how to cook everything. Hadi yeye mwenyewe anajua kumpika.
Ushaimpika?
Mara mingi.
Mara kadhaa tu.
Babe, kataa.
Yaani Obidan amepikwa na akapika wale mademu wote 42.
Najua kumkanda, najua kumpika, kumpa masaji.
Sasa kukanda JudeMagambo anasema atamkanda mbaya sana.
John Cena, kuna kiswali kimoja nafaa niulize Obidan, na kitu ambacho kimetanda sana, kimetrend kabisa yani. Unajua watu wanasema kila mwanamke ambaye ako kwenye competition ushaimuonja, hivi ni kweli bro?
Na bado
Hawajadanganya.
Angalau huyo ajue.
Really?
Si hebu kuja nikuonyeshe.
Ngoja, umewaonja wote?
Si hata wewe nishakuonja.
peana kiss, peana kiss, peana kiss. Zoom, zoom in.
Zoom in.
Huyu nishamuonja. Ni mkali sana. Bebu mwoga kweli? Mbona ni nini kali? Ha?
Mimi ni mtamu.
Sana sana. Ah, nasikia pale ni mwarobaini. So hiyo kitu wanasema ni ningependa kuambia pia watazamaji wetu hii is this a reality show and whatever tunasema hapa hivi it's not our belief and we don't disrespect women, we don't disrespect men, and this is for entertainment purpose and it's for kuelimisha watu na pia natafuta bibi.
Na sasa
And it's for grown ups only.
Yeah, hii ni for adults. So kama uko below 17 years usiwatch hii kitu. Unaona? So this is Kenya and pia one way ya kupromote pia sasa kuna different talents. Unaona, Judy pia aliimba wimbo wa Kibaki hapo, alilia hapo. Unaona?
Na watu wakasema anaimba vizuri, umalaya ndio inamsumbua.
Addis Jojo ni comedian. Unaona? Kuna mtu kama Manzo Lady B ni makeup artist.
Alafu waambie at least Jojo anapatikana wapi, waambie.
Addis Jojo anakuanga pale Churchill Show. Unaona wase kama ni wase na talent na we are here to bring you one of the best reality show yenye haijafanyika hapa hivi, unaona?
Na kienyeji pia.
Hii hapa kienyeji pia ni ako pale archives anaoshanga viatu. But ajua unashindanga na sandals utayo promote. So ako pale hivyo, babes utakuwa mgumu.
Kama unataka kupigwa viatu rangi, kuoshewa viatu kuiwa town,
Babe
Nakuambia leo ni leo.
kienyeji.
Babes utatuma kuwe mgumu. Mimi naona nafaa kukolea hizi vitu.
Msema kesho. Msema kesho muongo.
But tunapenda udem ajue yeye naye usichoka naye juu ile huko kitu yake anakuwa ameweka wallpaper, sasa anazichange. Ameweka wallpaper, huwezi boeka, huwezi jua tofauti kila siku.
Inakuwa tofauti. Kala tofauti.
Kala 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 kala.
Na flavor.
Na kuna flavor. Una naye pia, bedhe pia hata haga zake ni natural. Hizo zake ni natural huyu.
Hebu tuonyeshe mwanzo Mamilo.
Hebu tuonyeshe kama umebeba kitu hapa
Babe, unataka uone mali yako?
Bindisha.
Alafu sasa wajua walikuwa ngatuaka.
Alafu tingisha.
Hii ina move kweli.
Unaweza wa nini?
Songa hivi.
Songa vizuri, songa mbele kidogo.
Kweli kabisa. Hebu tuone kama itatoa sauti.
Toa mavuli. Hebu toa hii duvet.
Aki babe.
Wafanyie mambo, onyeshe vile utakuwa unanikanda.
Unajua you are a professional.
Najua pia Judy pia anajua kutwerk. Sasa najua wafaa wajue. Judy wanatingiza kidney sana.
Sasa nataka
Judy.
Wanataka kuconfirm
Let's go, let's go, let's go.
ile kazi ulikuwa unafanya huko.
Manze, unajua
We tueni mkono kwa mfuko, toa mkono kwa mfuko. Mbona unaweka mkono kwa mfuko? Toa mkono kwa mfuko.
Yeah, bro umeharibika.
Umeharibika, umekula njugu na wafanywa.
Lakini John Cena ako fiti, John Cena ako fiti bro.
Ah, John Silva.
Ukiangalia ako fiti.
amejikausha.
Wewe unajua huyu ni mtu wa toothpick huyu. Akona kitu kidogo haiwezi kuwa kubwa. Hata fanye aje haiwezi.
Hebu waambie venye wewe handle hii mali.
Au naye ananipelekanga mbio sana.
Huyu.
Au naye siwezi danganya Wakenya, naye una ni mali safi.
So wewe umekula wengi sana. Juu kila mtu anasema ni mali safi. Nani Manzi wa Mombasa, JudeMagambo ndio sijui bado huja.
Really?
Kila mtu anasema okay.
Mbona nikiongea kila kitu wanasema unawafanyia wasichana wengine?
Wengine anawafanyia hivyo, unajua lazima tuseme ukweli.
Najua shida huyu naye Kiswahili yake ndo mbaya, hajui tofauti umoja na wingi. Yeye anaongeanga ni plurals.
Mimi sipendi.
Past tense.
Ah?
Hiyo ni past tense, sawa?
Sipendi.
Nini
Na ni ukweli.
Uta change.
mimi nisha change for you.
Huyo atachange kweli.
But sasa pia mi sina shida juu dem, mimi nampenda sana huyu. Na ametoka mbali kufika hapa hivi. Alikuwa Kisii. Unajua vile Kisii ni mbali, amepita pale Sachangwan, Nakuru, Kikopey, afike mpaka. Mimi sikuwa najua anakaa mjua, alikuwa ananipigia namba mpya. Sasa sikuwa nikishika nataka kusema pole. Mimi kuchukua namba mpya pia kuna vile ni noma juu ya security purpose. And then pia vile ulini flash kwa WhatsApp sikujua ni wewe, unaona?
Yeah.
So but manzi wa Kenya, but show iko poa sana. Make sure unaenda pale @Obidandela, subscribe pale @Obidandela on YouTube, follow pale on Instagram @Obidandela, TikTok pia tuko pale Obidandela. And natafuta pia demu ametoka, nataka Msomalia.
Babe, sasa unataka mademu wangapi?
Kuna Amina. Niko na Amina.
Amina, achana umulu ya Muislamu, nataka Msomalia.
Ni Msomali wa Somalia. Ni Msomali mwenyewe.
Na kambo usikashike simu za KRG.
Na naona unapigiwa masimu pale. Tukimalizia malizia bro, ungependa kuambia
Nijua nini? So
Malizie.
nini wale watu wengine ambao hawajafika?
nataka pia demu wa Western, nataka demu wa Western. Unaona?
But they should know I'm the main woman.
Niliambia washajua nataka demu wa Kakamega, Kitale, Busia, Bungoma, Malaba, mshikane mtume msichana mmoja juu ya tuna shoot kwa feeding program akuja Waluya wengi.
Sawa, mimi nadhani show inaishaisha sasa, si unajua tu.
Okay, hamna shida.
Tuma watu waende kwa kupia. Nilikuwa nakuona by the
Guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel at ManziWaKenya.
Unafanyanga nini kwa channel yako? Unajua pia unafaa tujue. The last time niliacha ulikuwa unakimbia usiku.
way.
Na bado nakimbia.
Oh, sawa.
Naona unaelekea 10K subscribers.
Yeah, naomba nifike.
Anakimbia, oh,
Guys, go there, comment, share, subscribe. Pia msisahau bwanangu kwa Obidandela. Msisahau go there, subscribe.
utapigwa na Manzi wa Kibera. Jamaa Manzi wa Kibera pia ni mwana msema atakuja huku utaweza.
So you are siding kwa Manzi wa Kibera and alikuacha.
Hapana. Hapana. Mimi hata nilimwacha. Je, pia dema Lambo kuta si poa.
Na mbona unamuongea hapa?
Najua alikuwa amesema oh, asikakuona kwenye show atakuja.
Utaundwa? Utaundwa sasa hii.
Atakuja wapi?
Akikuona kwenye show.
Akiniona kwenye show, kwani wewe ni wake? Si ulimwacha ama ni yeye alikuacha?
Ah, kitambo. Unajua mtu anaweka soda kwa thermos pia huwezi sana.
Tell them right now I'm your own.
Hebu mwambie tukimalizia kabisa, unajua
Yeah,
Kiss na mwag.
tumefika malizia.
she's the only one here in Nairobi. Yes.
Umesikia sauti imetoka hapo?
Ai. Nasikia vizuri bana.
So mazee, kimbia kwa Instagram Johncena Silver na YouTube subscribe kabisa Johncena Silver. TikTok pia.
Manzi wa Kenya, don't forget to subscribe.
Na mbona ulichange jina? Mimi ningetaka baki kuwa manzi wa Kisii.
But babe, see, we want to go international.
Basi unafaa pia uongeze kizungu.
But I'm talking Kizungu.
Okay. Tumaliza mimi.
Sawa sawa sawa. Yeah.
Sawa, bye guys, we love you.
Manzi wa Kenya.
We love you. The family loves you.
Mwah, mwah.
Mwah, mwah.
Anyway, mazee. Nashukuru sana watu ambao hata tukipiga story tutaweza piga kutoka sasa mpaka kesho I say. Anyway, nimeshukuru sana kupiga story na watu wa nguvu, wanangu wa nguvu wa Badi ObidanDela na manzi wa Kenya. Siku hizi hapendi kujiita manzi wa Kisii bwana.
Si ati sipendi.
Mbona upendi?
Napenda lakini we want to go international, guys.
Okay, fine, haina tatizo mazee. Nashukuru sana, fika kwenye channel yangu ya Lamonike TV, subscribe kwenye Johncena Silver TV, pia subscribe na mnyama mtumbari kabisa Brighton the PL.